Anita Okoye, mke wa star wa Nigeria Paul Okoye aka King Rudy, anataka talaka yake baada ya wawili hao kudumu kwenye ndoa kwa takriban miaka 7 na kupata watoto watatu, Andre pamoja na Nadia na Nathan ambao ni mapacha. Hii ni habari ambayo ilianza kusambaa jana Ijumaa na kuwashangaza watu wengi sana kwa sababu walikuwa watarajii kitu kama hiki. Wawili hao walioanzisha uhusiano wakiwa chuo kikuu walifunga ndoa ya kifahari mwaka 2014 iliyofanyika huko Port Harcourt. Katika ombi lake la talaka, Anita anamtaka Paul awajibike kwenye malezi ya watoto wao ambao kwa sasa wanaishi nchini Marekani. Anita anataka alipwe takriban shilingi milioni 35 kila mwezi kama fedha za kumsaidia kujikimu, yani spousal support. Hayo ni madai aliyoyaorodhesha kwenye ombi lake la talaka aliloliwasilisha kwenye mahakama kuu ya Abuja nchini Nigeria. Kwenye maelezo hayo ametaja sababu hizi 5 za kwa nini anataka ndoa hiyo ivunjwe. Moja, hawashiriki tena tendo la ndoa kama mume na mke. Kwa mujibu wa maelezo ya Anita, Paul amemkatalia kabisa aina yoyote ya ukaribu na kushiriki tendo la ndoa, kitu ambacho ni muhimu katika mafanikio ya ndoa yoyote. Pili, hamsaidii kwa lolote. Anita pia anadai kuwa star huyo wa muziki ameacha kuwajibika kama mume ama baba wa familia na kukataa kabisa kuihudumia familia yake. Tatu, hawawasiliani tena kama wanandoa. Kwenye maelezo yake, Anita amedai kuwa hawawasiliani tena kama wanandoa na kwamba ndoa yao hiyo imepata doa kutokana na kutokuwepo upendo wowote baina yao. Nne, matatizo yasiyosuluhishika. Wamekuwa na tofauti mbalimbali ambazo zimeshindikana kabisa kusuluhishwa. Na tano, hisia zake anadai haziheshimiki. Anita amedai kuwa kila alipojaribu kutafuta namna ya kuiokoa ndoa yake, alikutana na upinzani mkali kutoka kwa Paul ambaye inaonekana kabisa alikuwa hataki iendelee. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo imemfanya Anita awasilishe petition ya kutaka ndoa yake ivunjwe, na madai hayo ambayo anataka kila mwezi Paul atoe dola 15,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 35 za Tanzania kwa ajili ya kumsaidia kujikimu katika maisha yake.